Nanyi. Tumuhimidi Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyategemeze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa leo.
Tunamshukuru Mungu kwamba tumefikia mwisho mwema wa ibada yetu ya kwanza kwa siku ya leo. Niwashukuru nyote, kila mmoja kwa namna ambavyo Mungu amempa kushiriki ibada hii. Asanteni kwa uvumilivu wenu kufikia muda huu. Mungu aendelee kuwatunza na aendelee kutukutanisha tena kwa ajili ya ibada zinazofuata. Niwakaribishe akina mama siku ya Alhamisi kwenye ibada yao ya maombi, kina mama na mabinti. Lakini pia niwakaribishe kwenye ibada ya asubuhi kila siku kuanzia Jumatatu hata Ijumaa. Nikumbushe tena kikao cha kamati ya utendaji siku ya Jumatano saa 12 jioni na kikao cha baraza la wazee siku ya Jumamosi saa 3 asubuhi. Na jumuiya ya mshikamano tunaomba kukutana pia ile asubuhi ya saa 1 kama ambavyo imetangazwa hapa kanisani. Bwana asifiwe. Basi tutaimba namba 73 fungu la kwanza na la pili, na kisha tutaagana. Usikose nakala ya gazeti la Upendo, vijana bado wanalo huko. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu.
Yeye ambaye kwa neema yake ametupa kibali cha kuja kumwabudu, yeye ambaye ametupa siku miongoni mwa siku za maisha yetu, hata sasa aendelee kuwa pamoja na sisi, akitulinda na kututunza, akibariki kuingia kwetu na kutoka kwetu, tangu sasa na hata milele. Amen. Tuagane kwa kushirikiana neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,